Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, kampeni za uchaguzi wa urais nchini Uganda zatatizwa na janga la korona, lakini kwa nini wapinzani wanalalamika?
Mr. Museveni is using COVID. So this is an extension of a narration that he must not allow anyone to access the population.
Benki ya Dunia na viongozi wa majimbo mashariki mwa DRC wazindua mpango wa kufadhili miradi ili kuwasaidia waasi waliojisalimisha kuendelea na maisha yao ya kawaida. Na leo ulimwengu waadhimisha siku ya kimataifa ya walemavu. Asubuhi njema, karibu kwa Amka na BBC, lakini kwanza muhtasari wa habari na Phyllis Mwatee.
Naam, habari kuu asubuhi ya leo, maafisa wa usalama nchini Marekani wanasema zaidi ya watafiti wa China 1,000 wameondoka nchini wakati Washington ikichukua msimamo mkali juu ya madai ya wizi wa teknolojia kutoka China. Mnamo Septemba kulitangazwa kuwa visa za wanafunzi wa China 1,000 zilifutiliwa mbali na Marekani. Uhispania imeweka vizuizi vya kuzuia maambukizi ya virusi vya korona kwa kipindi cha Krismasi na mwaka mpya. Hii ni pamoja na kupunguza vikundi katika siku kuu za sherehe hadi watu 10 pekee ikiwemo watoto. Waziri wa afya wa Uhispania Salvador Illa ameambia mkutano wa waandishi wa habari huko Madrid watu hawapaswi kuondoka nyumbani wakati wa Krismasi.
Amplio, muy consensuado,
Makubaliano yalikuwa ya kutosha kwa kweli na yanaeleza wazi jinsi tunapaswa kuishi hasa wakati huu wa likizo. Ukiniruhusu nitafafanua kwa urahisi tu. Wakati wa Krismasi tunakaa nyumbani. Wakati wa Krismasi tunapaswa kuepuka yasiyo na umuhimu wowote na kuamua kusherehekea nyumbani.
Con los nuestros. Hoy.
Rais wa zamani wa Ufaransa Valery Giscard d'Estaing amefariki akiwa na umri wa miaka 94 baada ya kuambukizwa COVID-19. Giscard d'Estaing alisimamia ujumuishaji na ushirikiano wa karibu wa mataifa ya Ulaya wakati wa uongozi wake. Utawala wake pia unakumbukwa kama wakati ambapo sheria kadhaa juu ya talaka, uavyaji mimba na uwekezaji katika nguvu za nyuklia zilibadilishwa. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameambia maafisa wa afya kuanza kuwapa raia chanjo dhidi ya virusi vya korona kuanzia wiki ijayo. Akizungumza na maafisa hao kwenye mkutano uliofanyika kwa njia ya video, amesema zaidi ya dozi milioni 2 za chanjo ya Sputnik V zitakuwa tayari kwa matumizi siku chache tu zijazo.
Это дает нам возможность начать, если не массовую,
Uzalishaji huu wa ndani unatupa fursa ya kuanza kuunda chanjo kwa kiasi kikubwa kama tulivyokubaliana. Kwanza, wanaohusika sana kuipata ni makundi mawili yaliyo hatarini zaidi, madaktari na walimu. Ikiwa unafikiria kuwa tumefika hatua hii, ningeuliza ianze shughuli ya kuandaliwa kwa chanjo tena kwa wingi.
этой масштабной вакцинации.
Shirika la Save the Children Uingereza limeonya maelfu ya watoto wahamiaji wasio na wazazi wanaweza kuwa wameathirika hasa afya yao ya akili baada ya kufanya safari ya mbali kutoka Afrika kwenda visiwa vya Kanari. Shirika hilo linakadiria kuwa zaidi ya watoto 2,000 walivuka kutoka maeneo kama Senegal na Gambia kwenda visiwa hivyo mnamo Oktoba na Novemba, mara nyingi wakiwa hawana chakula na hata mavazi. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za dunia umesomwa na Phyllis Mwatee. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Kenya, matangazo haya yanasikika kupitia Mmust FM huko Kakamega, County FM Kitui na Mwanedu FM huko Milimani, Taita Taveta. Pia unaweza kutusikiliza kupitia mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Mimi ni Roncliffe. Tuanze na taarifa yetu kuu. Bunge la Iran limepitisha sheria ya kuwazuia wachunguzi wa Umoja wa Mataifa katika maeneo yake ya shughuli za kinyuklia na kuongeza uzalishaji wake wa madini ya urani. Sheria hiyo itaitaka serikali kurejelea urutubishaji wa urani kwa takriban asilimia 20. Caro Robi na maelezo zaidi.
Rais wa Iran Hassan Rouhani amesema anapinga kupitishwa kwa sheria hiyo ambayo inakiuka makubaliano yaliyofikiwa mwaka 2015 kati ya Iran na nchi zenye nguvu zaidi ulimwenguni ya kudhibiti mpango wa kinyuklia wa nchi hiyo kutokwenda zaidi ya asilimia 3.67 na kuongeza itahujumu diplomasia. Bunge la Iran linataka wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wa kudhibiti silaha za kinyuklia kuzuiwa kuchunguza vinu vya kinyuklia na kuongeza uwezo wake wa kuzalisha urani katika kinu cha Natanz na Fordo iwapo vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Iran havitaondolewa katika kipindi cha miezi miwili ijayo. Vikwazo hivyo vilivyolenga sekta ya mafuta na fedha ya Iran vilirejeshwa na nchi za Magharibi baada ya Marekani kujiondoa kutoka makubaliano hayo ya kihistoria yaliyofikiwa mwaka 2015. Haya yanakuja baada ya mwanasayansi mwandamizi wa masuala ya nyuklia wa Iran Mohsen Fakhrizadeh kuuawa katika mazingira ya kutatanisha nje ya mji mkuu wa nchi hiyo Tehran Ijumaa iliyopita. Fakhrizadeh alikuwa na mchango muhimu katika mpango wa kinyuklia wa Iran ambao serikali inasisitiza kwa shughuli zake za kinyuklia ni kwa ajili ya amani na sio kutengeza silaha za kinyuklia zinazoweka ulimwengu katika hatari. Rais wa Marekani Donald Trump chini ya utawala wake alirejesha vikwazo vikali vya kiuchumi dhidi ya Iran, akikosoa makubaliano yaliyofikiwa kwa kuyataja yenye mapungufu makubwa na yanayoipa Iran nguvu za kutengeza silaha za kinyuklia. Rais mteule wa Marekani Joe Biden ameahidi kuirejesha nchi yake kwa makubaliano hayo yaliyofikiwa wakati wa utawala wa Rais Barack Obama.
Tuelekee nchini Uganda ambapo uchaguzi wa urais utaandaliwa Januari 14 mwaka ujao. Lakini kwa sasa kampeni zinaendeshwa vipi wakati huu wa janga la corona? Hiyo ni changamoto kubwa kwa raia wa Uganda kama anavyoripoti Isaac Mumena akiwa Kampala.
Walinda usalama wapo kwenye mitaa ya jiji la Kampala kukabiliana na waandamanaji. Wafuasi wa Robert Kyagulanyi wanataka mgombea wao wa kiti cha urais kuachiwa huru baada ya kukamatwa. Waandamanaji kwa muda wa siku mbili kuanzia tarehe 18 hadi 19 Novemba, watu 54 wamepoteza maisha baada ya kuweka vizuizi barabarani na kuchoma moto matairi ya gari. Kijana wa umri wa miaka 15 Amos hakuweza kurudi nyumbani. Hajara Nakito, mama wa mtoto.
Baamukubirawo n'afiira.
Alifariki papo hapo alipopigwa risasi. Alikuwa kijana mdogo, bado yuko shuleni, hakuwa katika maandamano au siasa. Tulikuwa tunajaribu kwenda nyumbani, ndipo alipopigwa risasi na askari. Sikuweza kumfikisha mwanangu nyumbani.
Ne bamunkubako essasi saamusobola mmutuusa.
Bobi Wine alikamatwa mashariki mwa Uganda kwa kuvunja kanuni za afya kudhibiti virusi vya korona kwa kuleta mkusanyiko mkubwa wa watu. Alifikishwa mahakamani na kufunguliwa mashtaka na baadaye kupewa dhamana baada ya kukaa korokoroni kwa muda wa siku mbili. Baadhi ya wanasiasa wa upinzani wanalaumu serikali kwa kutumia janga la korona kukandamiza upinzani katika kampeni zao. Msemaji wa chama cha FDC, mbunge Ibrahim Nganda, anaelezea.
Mr. Museveni is using COVID the same way he was
Museveni anatumia janga la korona kama alivyokuwa anatumia sheria ya kuzuia mikusanyiko ya polisi, kuzuia uhuru wa kuzungumza na mikutano. Leo ameongeza zaidi kuthibitisha kwa kutumia kanuni za virusi vya korona kwa kila mtu. Hivyo amekuwa msimulizi wa kuonyesha kwamba hakuna mtu anayeruhusiwa kukutana na umati wa watu.
So this is an extension of a narration that he must not allow anyone to access the population.
Serikali itaendelea kulinda maamuzi ya vikosi vya usalama, amesema Rais Yoweri Museveni.
If the Honorable Kyagulanyi was arrested,
Kama Mheshimiwa Kyagulanyi alivyokamatwa, wafuasi wake wangesubiri na kwenda mahakamani kama walivyofanya baadaye. Jambo la kudhani kwamba kwa vile Kyagulanyi mwanasiasa hawezi kukamatwa, na kama polisi wakiwakamata wafuasi wao wanafanya vurugu, hiyo haikubaliki na isijirudie tena.
And if police legitimately arrest him, there will be riots. Is not acceptable and must never be repeated.
Kufanya zoezi la uchaguzi katika janga la COVID-19 si rahisi. Swali baadhi ya watu wanauliza, zoezi la uchaguzi litakuwa la haki na huru? Isaac Mumena, BBC, Kampala.
Unaendelea kusikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tuelekee mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sasa, ambapo Benki ya Dunia pamoja na viongozi wa majimbo ya eneo hilo wamezindua mpango wa kufadhili miradi ili kuwasaidia waasi wa zamani waliojisalimisha kuendelea na maisha yao ya kawaida. Ni hatua iliyoafikiwa baada ya mkutano kati ya magavana watatu wa majimbo ya mashariki, wakati kila siku kukiripotiwa visa vipya vya mashambulizi ya waasi, kama anavyoripoti mwandishi wetu Mbelechi Msoshi akiwa Kinshasa.
Ni baada ya majadiliano ya siku tatu jijini Goma, Kivu Kaskazini, bila kutaja kiwango cha pesa ambacho itatoa, ndio Benki Kuu Duniani ilihakikishia magavana wa jimbo tatu za mashariki mwa Kongo ambazo zinakabiliwa na uasi ya kwamba itawapa kiwango cha pesa ambacho kitachangia katika utafiti wa usalama eneo hilo la Kongo ambako kunaripotiwa mauaji na utekaji nyara wa raia kila siku. Kwa mujibu wa Jean Bamanisa, gavana wa Ituri, pesa hizo ambazo zitatolewa zitasaidia kwanza kufanya miradi ya maendeleo eneo hilo kwa ajili ya raia ambao wanajiunga kila mara na vikundi vilivyomiliki silaha kulingana na ukosefu ajira, na pesa zingine zitatolewa kwa waasi wa zamani ambao walijisalimisha ili waanze maisha kawaida ya kudumu.
Tulishaona inafanya mwaka moya sasa, gouvernement ya Sud Kivu, Nord Kivu na Ituri tuko natembea fasi yote pamoja. Tulikuwa na Excellence Monsieur le Président de la République Félix Tshisekedi Washington, tulisumulia na wapartenaire na sasa tuko natia programme moya kazi ya kabambi nafanya ifanikiwe. Haiko tu Banque Mondiale, iko ba partenaire mingi wanye wata intervenir na tutatia coordination ya ba intervention ya ba bailleur de fonds na gouvernement central juu ya kufata ile programme este ya Kongo yetu iko fasi ya bulongo safi, iko fasi ya watu iko na nguvu kupandishe este ya Kongo juu ya kupata kimya.
Mradi huu ambao ni wa miaka 5 utakuwa chini ya uongozi wa gavana wa jimbo la Ituri, Kivu Kaskazini na Kivu Kusini, kulingana na jinsi ni majimbo ambazo ziko katika ukosefu wa usalama. Shirika la raia eneo hilo lina hamu kuona mradi huu kutekelezwa haraka, kwani njia kabisa ya kudumisha usalama sehemu hiyo ya DRC ni kutoa ajira kwa wahasi na vijana. John Banyene ni mwanamemba wa shirika la raia jijini Goma, Kivu Kaskazini.
Wataweza kutoka ndani ya pori, hawatarudi kule kwa sababu watakuwa na kazi ambao itawasaidia ili waweze kulisha jamii zao na kujihudumia wenyewe. Maendeleo inakimbiza vita, maendeleo inakimbiza watu wabaya, wote wanakuwa wakipata kazi, ni kusema tunaweza kupata usalama wenye kudumu na amani.
Mbali na makundi ya waasi toka nchi jirani, kwa mujibu wa tume ya Umoja wa Mataifa nchini DRC, Kongo ina zaidi ya vikundi 100 vya waasi vilivyoundwa na raia wa Kongo, na kila mara vikijisalimisha kwa serikali vinarejea tena porini baada ya kukosa vyakula na shughuli ambazo zitawasaulisha uasi.
Naam, Mbelechi Msoshi huyo akiripoti kutoka Kinshasa. Kama tulivyotaja hapo awali, uchaguzi wa Uganda utaandaliwa Januari 14 mwaka ujao. Elia Kitaraga kutoka Shinyanga anasema Uganda, fanyeni kampeni kwa amani, maana amani ni zaidi ya mali. Shukran sana. Daniel Maguso anasema korona isitumike kuwanyanyasa wapinzani nchini Uganda, lakini anasema anawatakia uchaguzi wa amani. Asante sana Rama Buda kutoka Saudia kwa kusikiliza matangazo ya Amka na BBC. Mwingine hapa ni Amir Ismaili anasema hii COVID-19 haikuanzia Uganda, kwa hivyo lazima wasiitumie kama kisingizio cha kuwanyanyasa wakati wa uchaguzi. Kumbuka matangazo haya vile vile katika mtandao wetu bbcswahili.com. Lakini sasa Omari Mkambara yuko tayari kabisa katika studio zetu Dar es Salaam na zile za spoti.
Naam, na moja kwa moja nianze kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya kwa michezo ambayo ilipigwa usiku wa jana. FC Krasnodar waliweza kuwachapa waliwashinda Wafaransa wa Rennes kwa goli 1-0, lakini usiku wa Ulaya ulikuwa ni usiku wa Mfaransa Olivier Giroud ambaye aliwahakikishia Chelsea kusonga mbele baada ya kufunga goli 4 pekee yake kwenye mechi dhidi ya Wahispania wa Sevilla. Katika dimba la Signal Iduna Park, shilingi ilisimama kwa sare ya goli 1-1 kati ya wenyeji Borussia Dortmund walikuwa nakipiga na Lazio. Club Brugge waliochapa Zenit St Petersburg kwa goli 3 bila majibu, wakati Ferencvaros kutoka kule Budapest wakilala nyumbani kwa kuchapa goli 3-0 na FC Barcelona. Nyora bila dhidi ya Dynamo, huku nyota wa timu hiyo Cristiano Ronaldo akifunga goli 1 na kufikisha jumla ya magoli 750 ya kufunga akiwa na timu ya taifa pamoja na vilabu ambavyo amevichezea. Istanbul wao walichapwa nyumbani 3-4 na RB Leipzig kutoka kule Ujerumani, lakini pale Theatre of Dream ama machinjioni, Shetani Mwekundu United alikemewa vikali na PSG na kukubali kuchapwa goli 3-1. Na leo pia unaendelea michezo mingine ile ya usiku mdogo wa Ulaya ambako utachezwa mechi 24. Arsenal kama ilivyo Manchester United unaweza kusema hao wanafanana, ni shamba la Bwana Heri, mbuzi wa Bwana Heri watakuwa dimbani kucheza na Rapid Vienna, wakati Spurs watashuka dimbani kwa kabili Lask. AC Milan watacheza na klabu ya Celtic. Na hapo jana michuano ya CECAFA kwa vijana chini ya miaka 20 ambayo ilipigwa nchini Tanzania ilimalizika rasmi kule Karatu Arusha, kwa timu ya Uganda The Cops kuibuka mabingwa michuano hiyo baada ya kuichapa Tanzania Ngorongoro Heroes kwa goli 4-1. Sudani Kusini pia wao walimaliza kwenye nafasi ya tatu baada ya kuifunga Kenya kwa goli 2-1. Na baada ya kumalizika michuano hiyo, ina maana kwamba Uganda na Tanzania ndio timu pekee ambazo zimefuzu kushiriki michuano ya AFCON kwa miaka 20, kwa chini ya miaka 20 ambayo itafanyika mwakani huko Mauritania, na timu zingine ambazo zimekwisha kufuzu mpaka sasa ni Gambia pamoja na Senegal ndio wamefuzu kushiriki michuano hiyo ya vijana chini ya miaka 20 itayopigwa mapema mwakani. Hayo tu kwenye michezo asubuhi hii.